Takriban miaka 40 baada ya virusi vya HIV kuripotiwa ulimwenguni, maradhi haya yameendelea kuchonyota maisha ya wengi. Idadi ya wasichana wa umri wa chini wanaoambukizwa virusi vya HIV humu nchini ikitia hofu. Katika utafiti uliofanywa majuzi, idadi ya wasichana na vijana kwa jumla kati ya miaka 15 hadi 29 imezidi kuongezeka huku mafunzo ya kijinsia yakisemekana hayajatekelezwa kikamilifu. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya HIV ilipungua kutoka 41,000 mwaka 2020 hadi takriban visa 32,000 mwaka 2021. Hata hivyo, mafanikio haya yanaweza kurudi nyuma kufuatia ongezeko la maambukizi mapya miongoni mwa wasichana wa umri mdogo.
From the new HIV infections, we found an increase in the number of new HIV infections between the ages of 15 to 29 years, and mostly girls or women. Young women are the ones who are getting more HIV infections.
Ongezeko hili limechangiwa kwa pakubwa na ukosefu wa mafunzo mwafaka kuhusu ngono, haswa kati ya vijana wa umri mdogo, ambayo pia imepelekea ongezeko la visa vya mimba za mapema. Baraza la Kudhibiti Ukimwi nchini likipendekeza mafunzo mwafaka kutolewa kati ya wanafunzi.
Children as young as 10 years are engaging in sex and also getting HIV and also getting pregnant. So we should introduce it in such a way that they can understand, they can be told that the dangers of engaging early sex, and then that way we'll come up with a generation that is well informed and will make good choices.
Aidha, kuna haja ya kuanzisha mafunzo kikamilifu kuhusu mahusiano ya kimapenzi ili kutoa mwanga kwa baadhi ya masuala ibuka kama maambukizi haya ambayo yana athari kubwa katika maendeleo ya mataifa yanayostawi.
It's so unfortunate that 2017 we had 378,428 pregnancy of young girls between 10 years and 19. But nobody talked about it. Nobody have discussed about it. So we need to discuss about sex as parents, about condom. We need to stop these teeny pregnancy.
Na ili kuwafikia lengo la usawa katika utoaji wa afya, ni jukumu la kila mmoja kuhusika katika kuhakikisha visa vya mimba za mapema navyo vinakabiliwa katika mchakato mzima wa kuboresha hali ya afya nchini. Faith Ndeto, Undugu Afya.